Pacome, tumepata taarifa kuhusiana na msanii wa mwanamuziki wa Tanzania Diamond Platnumz akiweza kutoa taarifa katika video ambayo ameirekodi. Amesema kwamba kule Kenya kwamba kuna chuki na wasanii wa Tanzania. Watu wa Kenya kwa maana ya wasanii wa Kenya wanaochukia wasanii wa Tanzania kwa vile wanakubalika sana kwao. Hivi kweli Afrika Mashariki tunafikia hatua ya kwanza kuchukiana kisa tu kwamba fulani anakubalika kwenye nchi yako?
Kwanza kabisa tunaomba tumtake radhi Diamond kwa kumuita msanii, wewe sema msanii nguli wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kiujumla. Kwa hiyo Diamond amefanya kazi nzuri sana ya mziki, ametuwakilisha vizuri katika mataifa ya nje na hata Afrika Mashariki ameiwakilisha vizuri katika masuala ya mziki na masuala ya kibiashara. Kwa mimi nimeliona tukio la Diamond na nimemsikiliza Diamond, lakini pia kabla ya tukio la Diamond nimeona movement nyingi za watu wa Kenya. Ndugu zetu wa Kenya ni kweli wamekuwa na movement kubwa ya kuhakikisha kwamba wanauzima mziki wa Tanzania Kenya, kitu ambacho nafikiri ndugu zetu wa Kenya hawako sawa. Kuna vitu sisi tunakubali kwamba Wakenya wanatuzidi Tanzania. Sisi wataalamu wa uchumi kuna kitu kinaitwa, kuna kitu fulani ambacho mnapoungana kuna advantages ambazo mwenzako anazo na kuna wewe ambavyo kuna disadvantage ya kitu unacho. Kwa hiyo sisi kwa mziki wa Bongo Flava, mziki wa asili ya midundo ya Kiafrika Mashariki, sisi tunawazidi Kenya na Uganda kwa namna fulani, kwa wingi wa wasanii na kwa aina ya midundo na lafudhi yetu, namna tunavyoitamka kwenye music. Wao wana ladha yao, lakini kiukweli ni kwamba kwenye music sisi tumewazidi. Lakini nimeona movement ya watu wa Kenya wakiwa wanapambana kusema wa play music ya Kenya kwa 75%, wengine wanasema kwa 80% kwenye radio zao. Hiyo movement niliiona kabla, na mimi sikupata hisia kama hii movement inaweza kaleta shida. Nimemsikiliza Diamond Platnumz Simba, kwa sababu mimi pamoja na kwamba Diamond Platnumz ni rafiki yangu, ni jamaa yangu na ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatia muda mrefu sana na nampenda sana sana. Mmoja kati ya watu ambao mimi nawapenda mimi ni Diamond Platnumz. Nikiri hili kwamba ni kijana ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika kuibua chachu za kiuchumi, amefungua milango ya kifursa. Leo hii tunaona wasanii wengine ambao wanafungua redio, lakini kwa sababu ya Diamond Platnumz. Mimi Diamond Platnumz akijiita Simba, mimi ni Simba wa aina yake, kwa sababu nikiangalia struggle yake nimeifuatilia kuanzia akiwa ana struggle kutengeneza platforms zake mpaka amefika sehemu ameitengeneza WCB. The man is very grateful. Amefanya vitu vikubwa sana, amepambana. Lakini nimemsikiliza interview yake, hiyo interview nasema ameiposti, ameeleza jinsi hali ilivyokuwa. Na mimi namuamini Diamond, na nimesikiliza pia watu wengine wakiwa wanazungumza. Issue iliyotokea pale ni kwamba nafikiri kulikuwa kuna chuki, swala la kwamba Diamond the main artist aliyokuwa kwenye lile tukio. Sasa namuona kuna mtu ndugu yetu ambaye ameimba pia na msanii mwenzetu hapa Tanzania, Willy Paul. Inaonekana kama vile ametaka kutafuta ugomvi na Diamond, ambapo Diamond kimsingi ni shemeji yenu. Watu wa Kenya lazima tukubali, sisi tumezaa Kenya hapo. Kwa hiyo Diamond ni shemeji, sisi ni mashemeji zenu, lazima mtuheshimu. Lakini hata Uganda pia sisi tumezaa pale, Diamond amezaa, ametuwakilisha. Sisi ni shemeji zenu. Kwa hiyo Diamond kuletwa hapo kama ni main artist ni kwa sababu ya uwezo wake, ni kwa sababu ya amsha yake, ni kwa sababu ya uwezo wa kuliamsha hilo jukwaa, ndiye akaitwa kama main sponsor, main artist hapo. Sasa nilichokiona hapo ni kwamba Willy Paul ulikuwa ukubali kwamba huyu Diamond ndio main, ukawa unataka wewe kuwa main. Ni kitu kama hicho, kama Diamond akiwa anaeleza, tutafuatia tujue, kwa sababu nimesikiza interview ya Diamond, nimesikiliza, nimeangalia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesoma saikolojia pia, nimemwangalia Diamond akiwa anazungumza, nimesikiliza interview za wasanii wengine wa Kenya. Wanachokionyesha ni kwamba Willy Paul ulikuwa hutaki Diamond awe ndiye main msanii, na kwa sasa hivi mtu msanii mwenye hit song nzuri na mwenye uwezo wa kuperform jukwaa likachangamka ni Diamond peke yake kwa Afrika Mashariki na Afrika nzima, lazima tukubali. Sasa wewe unavyoenda kukataa kwamba Diamond unaenda kugombana naye, huwezi kugombana na Diamond. Diamond is a king. Diamond ni king. Sasa wewe unagombana naye Diamond, kwa nini unagombana na Diamond? Kama ni Diamond alichokizungumza ni sahihi na upeo wangu ni sahihi, chuki haijengi. Hauwezi ukajenga kwa ajili ya chuki.
Lazima tujifunze kufanya kazi. Diamond anafanya kazi usiku na mchana. Diamond amewaibua wasanii wengi. Hao tunawaona wakina Harmonize leo wanaleta ushindani ni kwa sababu wameibuliwa na Diamond. Hao wakina Rayvanny leo hii tunaona wanaleta ushindani, wameibuliwa na Diamond, wakina Lavalava, wakina Zuchu. WCB imeajiri watu wangapi hapa? Sisi Watanzania wote sasa hivi tunataka tumsimamie Diamond. Mtu yoyote ambaye anampiga vita Diamond, anampiga vita msanii yoyote wa Tanzania ambaye kafanya jitihada ya kuajiri watu, mimi nasema huyo msanii au mtu yoyote huyo ni mtu anakosea, kwa sababu tukizungumzia mtu kama Diamond amefanya kazi kubwa kuibua uchumi, sawa. Watu tukimwangalia Diamond ameibua uchumi, lazima tumsimamie. Kwa hiyo kitendo alichofanyiwa Diamond Kenya, sisi kama Watanzania na wapenzi wa Diamond hatujakifurahia, hatujafurahia kitendo kama hicho
Ina maana bwana Pacome Mchongo kusema kwamba Wakenya wanafikia hatua ya kwanza kujenga chuki na Watanzania?
kabisa. Na mimi nimeiona kwa haijaanza leo swala la Wakenya kujenga chuki na Watanzania. Mimi nimeanza kuwasikiliza muda mrefu wakiwa wanazungumza kwamba tupige miziki ya Kenya, miziki ya Tanzania. Hizo hisia nimeanza kuziona, sababu sisi watu wa mitandao tunaona wakiwa wanalalamika, wanaona sisi tunapigwa mziki. Hata sisi zamani tulikuwa tunapiga mbona miziki ya Kongo hapa, si miziki ya Kongo hapa tumeipiga sana hapa, ndombolo ya solo, oya ndevi sikurate, ndombolo ya solo ahe, oya ndombolo suka chile, tumecheza sana hapa sisi, tumekata viuno na tulikuwa tunapewa shilingi 200 200. Leo hii tumetengeneza mziki wetu ambao ni Bongo Flava. Maana yake sisi tuna uwezo mkubwa na wakina Diamond ndio wanatuwakilisha katika hii Bongo Flava yetu. Mimi nasema kama Mama Samia Suluhu Hassan asimamie hata hawa wakina Diamond. Hii Bongo Flava ipewe hati hata ya Kitanzania. Hii ni mziki wa ladha aina yake. Tuna Bongo Flava sasa hivi Tanzania, tuna singeli, tuna taarabu, hizi zote ni miziki ya ladha yetu. Na hii pia vile vile tuna hizi kama mnanda ambao wakina Jagwa hawa. Kwa hiyo tuna miziki ya aina nne ambayo hii miziki ni ladha ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo tuna Bongo Flava ambayo ni ladha ambayo imeletwa na Dully Sykes, hii ladha ya Bongo Flava. Tuna mziki wa nani wa singeli ambao unachachushwa sana sasa hivi, ni miziki ya asili ambayo imetokea katika aina ya mziki ya mnanda. Lakini tuna mziki kama wataarabu ambao wakina Khadija Kopa wanaofanya vizuri hawa. Sasa hii miziki inatakiwa iheshimike. Sisi ni wabunifu wa hii miziki. Tuna miziki ambayo taarabu ya kisasa iko Tanzania, taarabu ya kisasa ya kuchangamka ile ya kina Mzee Yusuf. Sasa Diamond yeye ndio king wa Bongo Flava, hakuna namna nyingine.
Wewe unawashauri nini watu wa Kenya?
Wakenya watulie. Muziki umeshikwa. Diamond ndio hapa Afrika Mashariki akitafutwa msanii, hata tukienda kwenye namba za YouTube au Spotify au wapi, nakuta Diamond. Mbona tumkuti huyo nani huyo Willy Paul? Willy Paul tulia, umekuja umefanya collab na dada yetu hapa Nandy, tumekupokea vizuri. Wewe mkija hapa Tanzania mbona sisi tunawapokea vizuri, mnamletea fujo Diamond huko. Msilete fujo, msilete fujo. Diamond ni king, acheni mambo yenu bana.
Kwa nini wana Kenya mara kadhaa wanaonekana kwamba kitu kizuri cha Tanzania wanasema cha kwao? Kwa mfano tunaona Mlima Kilimanjaro, tumeona msanii akiwika Tanzania anasema wa kwao, tumeona hata Mbwana Samatta wakisema ni wa kwao. Kwa nini Wakenya wanatamani sana vitu vizuri vya Tanzania vio kwao?
Wakenya hawa mimi sitaki kuzungumzia sana na Wakenya kwa sababu wana asili yao. Sisi wa Tanzania tuna asili Nyerere. Sisi wa Tanzania upendo, Nyerere upendo, Kikwete. Sisi wa Tanzania tuna Nyerere, tuna Mwinyi, tuna Mkapa, tuna Kikwete, tuna Magufuli, tuna Mama Samia Suluhu Hassan. Wote hawa ni nuru ya upendo. Ukiangalia sura zao wote, sura za upendo. Sasa wenzetu wale wenzetu tuache tusiwazungumzie. Lakini sisi upendo, sisi Tanzania sisi tuna mabingwa wa upendo. Na ndio Tanzania ndio nchi pekee iliyotulia duniani sasa hivi. Imetulia.
Nini kifanyike sasa kunusuru haya mambo ya kunyoshana vidole kati ya Watanzania na Wakenya?
Wakenya waje Tanzania tuwafundishe. Sisi tulikuwa tuna THT, tuna nani, ulikuwa na Ruge, Jasiri muongoza njia, tuna vio na sehemu nyingi hapa tunawafundisha. Waje tuwafundishe mziki, tuwafundishe mnanda, tuwafundishe mambo ya nani, wajifunze mziki. Sio wanaanza kugombana, Diamond kashakuwa king. Twende kwenye YouTube hapo, watuambie msanii wao, watupe namba. Sisi tunaenda kwa namba. Twende YouTube, twende Spotify. Twende msanii ambaye kafanya kolabo nyingi za hela nje ya nchi, Diamond. Twende msanii ambaye kazaa na mataifa, Diamond. Diamond kazaa na Kenya, kazaa na nani, kazaa na Uganda, kazaa na Tanzania.
Ina maana Wakenya wanamkataa shemeji?
Wae wanamkataa shemeji yao. Shemeji ni shemeji, huwezi kumkataa shemeji. Tuna mtoto wetu huko Diamond Platnumz.
Yaani usibabaike Diamond anakusumbua. Comrade Ali Mafuta anasema usibabaike Diamond Platnumz. Pambana, tengeneza mazingira yako.